Idara ya dharura ya Indonesia imetahadharisha kuhusu vifo zaidi baada ya mvua kubwa zilizokumba eneo la mji mkuu Jakarta na kusababisha mafuriko na maporomoko ya matope yaliyoua watu wasiopungua 29 na kuacha sehemu kubwa ya mji huo ikiwa ndani ya maji. Maelfu kwa maelfu ya watu wako katika makazi ya muda katika mji huo wenye wakazi milioni 30, huku nyumba nyingi zikiwa zimeharibiwa na mafuriko yaliyofuatia mvua za mkesha wa mwaka mpya. Picha na video zinaonyesha nyumba na magari yakiwa ndani ya maji, huku watu wengine wakitumia mitumbwi midogo kwenda hapa na pale. Kisanduku cheusi cha helikopta ya jeshi la Taiwan iliyoanguka na kumuua mkuu wa majeshi wa nchi hiyo kimepatikana, Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema. Nchi hiyo ya kisiwa inaomboleza baada ya helikopta aina ya Black Hawk iliyokuwa imembeba Jenerali Shen Yiming na maafisa wengine saba kuangukia katika maeneo ya milima karibu na mji mkuu Taipei siku ya Alhamisi, siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu. Jenerali huyo na maafisa wake walikuwa katika ziara ya wanajeshi kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Wachunguzi wamepata kisanduku cheusi chenye maelezo ya safari hiyo na kitachunguzwa kujua chanzo cha ajali hiyo. Zaidi ya watu 1,000 wa jamii ya wafanyao mapenzi ya jinsia moja LGBTQ, wanaharakati na watu wanaowaunga mkono wameandamana katika mji mkuu wa India, New Delhi, leo kupinga sheria kadhaa zilizoundwa na serikali. Waandamanaji walibeba mabango na kutoa matamshi ya kuishutumu serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi kwa kutunga sera zenye lengo la kulazimisha watu kudhihirisha uraia wao na kuwaweka katika hatari watu kutoka jamii ndogo ndogo. Vyama vikuu vya upinzani vya India vikiongozwa na chama cha Congress vinasema serikali ya Modi inajaribu kuimarisha nguvu zake miongoni mwa Wahindu ambao ni karibu asilimia 80 ya idadi yote ya watu wa India bilioni 1.3. Sheria mpya ya uraia imesababisha maandamano ya maelfu ya watu katika mitaa ya miji mingi tangu bunge liidhinishe sheria hiyo Disemba 11. Watu wasiopungua 23 wamekufa katika ghasia hizo. Waandamanaji wamefunga barabara kadhaa Lebanon wakidai kuundwa kwa serikali yenye mawaziri wasioegemea upande wowote. Ghasia zilizuka wakati wanajeshi wanajaribu kuwaondoa waandamanaji kwa nguvu kutoka kwenye barabara moja kuu katika mji wa Beirut. Waandamanaji wanasema waziri mkuu mteule Hassan Diab hajaweza kujibu madai yao. Diab aliteuliwa Disemba 19 na anaungwa mkono na kundi la Hezbollah na washirika wake. Hata hivyo, ameshindwa kupata uungwaji mkono wa makundi makuu ya Waislamu wa Suni. Hali hiyo imemfanya Diab kushindwa kuunda serikali mpaka sasa. Serikali ya Waziri Mkuu Saad Hariri ilijiuzulu Oktoba 29 baada ya wiki mbili za maandamano ya nchi nzima.